7 mwaka 2022, lakini wakati huu ndipo ambapo tunaona swala hili la uhuni limekita mizizi kabisa katika taifa letu la Kenya. Labda ni wapi ambapo tulikosea na ni kipi ambacho kama viongozi na kama taifa tunastahili kufanya kabla ya uchaguzi ujao, kwa sababu endapo tutaendelea na mtindo huu, basi ina maana kwamba tuko kwenye hatari kubwa sana.
Shida ya kwanza ni wanasiasa. Wanasiasa wanatafuta jinsi ambayo wanaweza kuwekea joto la uoga kwa wenye ambao wanapigana nao kwa kiti. Utakuta mwanasiasa ako na wahuni wake, utakuta yule mwingine ako na zake, na utakuta hao wahuni ni wa vijana ambao wanapewa pesa, na wakiuawa na wakati huo ambao walileta hiyo shida, wakiuawa, si mwanasiasa anapata shida, ni hao vijana wenyewe ndio wanapata shida. Kwa hivyo ni wanasiasa ambao wanachochea jinsi ambaye wahuni sasa zinaanza kujiandaa. Ya pili,
Daktari, awali pia pesa zilikuwa zinatolewa na wanasiasa kwamba iwapo kwa mfano unawania kiti cha ubunge Mandera, ukija kwangu kuniomba kura utanipatia pesa ili ni kuconsider for that seat. Lakini hatukuwa tunaona uhuni ukifanyika kwa hali ya aina hii. Kwa nini sasa pesa hizi bado zinatumika tena kusababisha uhuni?
kwanza wakati tulikuwa na ile Gen Z, unakumbuka 2024 wakati wa Gen Z kulikuwa na uhuni wengi. Wa vijana walikuwa wamejiandaa wakitumia masimu zao na wakitumia digital world yao, wakimobilize na wakizunguka wakipiga mapicha. Baadaye wahuni wakaanza. Ni nani ndio alileta hao wahuni? Ni wanasiasa. Ndio utakuta serikali wanaanza kukimbizana na wanasiasa ambao kazi yao ni kuleta vita ama kuleta shida kwa ile mipango ya siasa ambayo watu walikuwa wanaendelea. Kwa hivyo ya kwanza ni kwanza wa vijana wenyewe. Unajua wa vijana kama hawana kazi, utakuta mwanasiasa anawapea hawa kitu, na hiyo kitu anawapewa ni kitu ambaye wao wenyewe wanafikiria ni mapato yao hiyo siku, lakini hawaoni ile risk ama ile shida wanajiletea kwa hiyo wakati.
Naam.
Ya pili ni utakuta security forces wenyewe wakati ambao wana respond kwa hii watu, bado ile intelligence yetu haijakuwa sahihi kusema kwamba hawa ni watu ambao wanaendesha vita ama shida na hawa ambayo ni watu wazuri. Kwa hivyo utakuta kuna ile trust ya kupeana information ya watu wabaya ama watu wazuri kutoka upande wa wananchi na kwa security.
Naam.
Na unajua hakuna polisi ambaye atachunga mtu mmoja. Kila polisi atachunga kila mtu akiwa anajua kwamba wananchi ndio wanasaidiana na wao. Kama hawezi kusaidiana na wananchi, polisi hataweza kuona kila mtu mwenye ambaye anaendeleza uhalifu.
Naam.
Kwa hivyo kuna disconnect, ile intelligence disconnect ya wananchi pia kufikiria kwamba amani ya nchi yetu ni muhimu kwetu.
Okay.
Kwa hivyo hawatokezei. Ya mwisho nikimalizia ni kwamba wananchi kwamba lazima waelewe kwamba nchi hii ndiyo itabaki nchi yetu, hatuna nchi ingine.
Naam.
Lazima watu waelewe kwamba kama kutakuwa na tashwishi ama kutakuwa na vita ama shida yote, hatutaweza wakati wa kukuja kuongea kwa TV, hatutaweza wakati wa kulala vizuri. Ndio ukijua vita ni kitu mbaya, ujue ile nchi neighbors ambayo waliingia vita vile ambaye saizi wako, utakosa all infrastructure, all governance system, kila kitu itapotea. Inamaanisha kuwa sasa wa vijana wakifikiria kwamba wakiharibia mtu mmoja ama waende wavunje wapore, haimaanishi kuwa wanaanza kufanya vizuri kwa wao wenyewe, kwa sababu wao wenyewe nchi ikianza kuporomoka, basi wao wenyewe pia hawataporomoka na hawa pia.
Inaporomoka na wao pia. Naam. Daktari, kwa kumalizia, nipate kauli zenu za mwisho mwisho. Labda nianze nawe daktari, pia ukizungumzia azma yako ya ubunge huko Mandera, labda tutarajie nini na vile vile tukifunga kabisa mwelekeo wa taifa.
Mimi ningependa kwamba Lazima tuhimize amani. Nchi hii yetu ni yetu. Hii kiti ambaye sisi tunatafuta, hii siasa ambaye watu wanakimbiza, demokrasia ile tumefika, sisi tumepita nchi zingine za Eastern Central Africa.
Naam.
Tuko mbele sana. Kwa hivyo tusirudi mahali ambao tulitoka. Tunaweza kutoa mtu ofisini tukitumia cheti yetu ya kura moja tu, bila hata kuenda kupigana na watu ama kukimbia. Uende polling station, uvote mtu nje na akose hiyo kiti aende zake.
Naam.
Ya pili, ni mzuri na ningependa kuongea kwanza, na ninajiandaa vile ambaye nilikuwa nimejiandaa 2022 na nilikuwa nimeshindwa na 3,000 kura 3,000. Mwenzangu alikuwa amepata amezidisha shilingi, amezidisha kura 3,000 wakati ambao result ilitangazwa, ambaye mimi nikakubali. Wakati huo nilikuwa nimepeleka sera ambaye uongozi bora ambaye nilikuwa nataka watu ya Mandera West wapate. Kwa hivyo 2027 bado ninajiandaa kwenda kupigania hiyo kiti. Lazima tulete mabadiliko, ndio wananchi ambao wanaona saa hii jinsi ambayo viongozi hao wanafanya kazi wajue kwamba uongozi sio hivyo ambayo vile wanapeleka saa hizi. Saa hizi iko uongozi wa pesa, uongozi bila sera na kuchagua mtu ambaye hana ile quality ya leadership yenyewe.
Naam.
Kwa hivyo watu ya Mandera West, mimi naambia hawa vizuri kwamba hiyo kiti ya Mandera West vile ambayo walikuwa wameni support last 2022 election, this time around wani support vizuri na tupate hiyo kitu.
Wakusupport pia.
Lakini siasa yetu lazima ijengwe na sera, sio siasa ya pesa.
Asante. Wakili, kauli ya mwisho kwa dakika moja.
Naam, jambo la kwanza nilikuwa nasoma kitabu.